Yes yo, bana, mambo ni aje? Mambo ni vipi? Mimi naitwa Zakaz 255 Champagne again again. Leo bwana, nimepata time ya kuweza kukutana na moja kati ya washikaji ambao kimsingi kwenye taifa letu la Tanzania ana nafasi yake. Huyu bwana ni mchekeshaji, ni msanii, lakini pia ni comedian. Vitu ni vingi ambavyo anavifanya, content creator as well. Wanamuita Mr. Mwanya. Baba, inakuwaje?
Bwana safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida kwema.
Ah, bana fresh sana mwanangu. Karibu sana Kahama.
Asante sana, asante sana.
Moja kati ya jambo la msingi ambalo natamani tuweze kulifahamu leo upo Kahama, ni nini ambacho kimekuleta Kahama?
Tajiri yangu amini Miss Jackie ana uzinduzi wa saluni kubwa kabisa ya kisasa. Kwa yes kabisa, kwa sababu tunayo chemist tukasema lazima tufike hapa kumsapoti, kuzindua pamoja na kuambia wanakahama kuwa kuna saluni imefunguliwa. Kwa hiyo kwa huduma za kucha, amini kope, nywele, basi wasihangaike tena kutaka kujua ni wapi, ni Miss Jackie.
Ah, okay. Sawa, na hii ni mara yako ngapi kufika Kahama?
Hii ni mara ya pili.
Ya kwanza ilikuwa mwaka gani?
Mara ya kwanza tulikuja huku na Mario alikuwa na show lakini haikufanyika. Naona walikuwa walipishana na tajiri. Kwa hiyo tukarudi sijui ni Bunda then Mwanza nikarudi Dar es Salaam.
Okay.
Lakini hii ni mara ya pili. Yes.
Mara zote ambazo umekuja Kahama, tupatie experience Kahama unaiona ni ya namna gani? Pengine kama kuna picha ambayo ipo tofauti na wale ambao wako Dar es Salaam na maeneo mengine, namna ambavyo wao wanaizungumzia.
Kahama kwanza hali ya hewa iko poa. I mean, vyakula vina ladha. Kwenye upande wa vyakula vina ladha kwa maana ya unapata fresh food kabisa.
Okay.
Alafu ni mji mdogo lakini ni mji wa kitajiri. Ni mji wa kitajiri. Sisi ambao tunapenda starehe. Sawa. Ukija huku njoo na akili zako timamu.
Okay.
Sijui unawasha kibango kimoja unasumbua watu, sijui nini waiter leta barafu sijui nini utadhalilika ukija huku.
Kuna
Huku mwenzako anashusha round karibia 30, 35, wala hajali wala hawazi wala asumbui mtu.
Yeah. Na wala hawazi, hangaiki, sio mambo yake, sio shida zake.
Sasa ukienda Dar es Salaam tukaagiza kachupa kamoja tukawasha bango. Kwanza jina linakuwa refu. Sawa? Na anataka liandikwe lote. Tanasi Tombombo Tununu, yani lote.
Lote.
Sawa?
Yeah.
Alafu anakuwa anasumbua watu. Barafu zimechelewa. Huko ukuti hizo.
Ukuti vitu kama hivyo.
Raundi ya 36, alafu mtu yuko low key.
Okay. Ni noma sana.
Kwa hiyo ni watu ambao wana mafanikio makubwa sana, wakarimu. Yes, ndo naweza nikaelezea hivyo I mean experience yangu kuhusiana na Kahama.
Okay, sawa. Mr. Mwanya bwana, kwenye mitandao na namna ambavyo tumekuwa tukiona content zako sometimes, inaonekana Mr. Mwanya ni mtu wa bata sana. Ni content tu au ni maisha yake halisi?
Ni maisha ya kweli kabisa, kwa sababu mimi nilipitia kipindi kigumu cha maisha, niliteseka, nilitengwa na watu na ndugu, marafiki. Kwa hiyo ni Mungu alivyonisaidia, I mean, nikawa ni mtu wa kuhitaji furaha, wa kujichanganya. Kwa hiyo mimi nimechagua furaha. Na hata sanaa ambayo mimi naifanya ni ucheshi, ucheshi ni furaha. Kwa hiyo ni bata, batani, lakini pia kazi. Yani siwezi kujisahau kwenye swala zima la kazi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo watu walikutenga kiasi kwamba sasa hivi umejipata, lazima uweze kuenjoy. Hapo hapo paka ex anajuta sasa hivi eh?
Ex anajutia mno.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Shuba miti yule. Yani alikosa subira yani. Alikosa subira yani yule alafu sasa yani ni swali, yani ilikuwa ni miezi 6 tu. Miezi 6 tu, kwa sababu ukweli tulivyokuwa tunaachana. Hivi tulikuwa tunaachana au aliniacha?
Alivyokuacha, alikuacha.
Aliniacha yeye. Alivyoniacha miezi 6 tu basi maisha yangu yakabadilika.
Hivi ilikuwaje? Ilikuwaje?
Kwanza alikuwa na gundu.
Ngoja kwanza, manake unampondea sana ex. Umekutana ma ex wengi, wote unawapondea hivyo au kuna mmoja ambaye ndo amekufanya hivyo?
Mmoja. Mmoja tu huyo ndo nina shida naye.
Alikuwa anaitwa nani yule?
Jina siwezi kumtaja, atapata ya time. Alafu sasa sasa hizi ameamua tu ajiuze, kwa hiyo atapata wateja wengi sana nikimtaja. Sasa sitaki kumpa ya time, aendelee kuteseka.
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Mimi bwana, mimi niliamini kwenye mapenzi, niliwekeza.
Okay.
Na kwa wakati huo mwaka 2019 mpaka 2021 nilikuwa nakaa naye pika pakua.
Okay.
Na kwa kipindi hicho mimi ndo nilikuwa kijana tajiri Kigamboni. Sio nipata katika ule rika la miaka 18 mpaka 25 kwa Kigamboni kwa wakati huo mimi ndo nilikuwa kijana tajiri.
Yeah. Okay.
Simu kali, nyumba nzima ya kupanga, safi. Japokuwa usafiri ni kwa simu.
Umeona?
Ehe.
Kwa hiyo sasa yule Shubamiti kipindi mimi naenda kazini saa 12, narudi saa 2 usiku.
Saa 12 alfajiri.
Hapa katikati kwenye saa 7 saa 8 shurubashuliwa.
Yeah. Bwana we.
Ananchiti.
Bwana we.
Sawa? Mchiti mwenye alikuwa na nyota nyota kwenye kuchiti, alikuwa na bahati, siwezi kusema uongo. Wanasheria, umeona?
Ehe. Watu wenye nafasi fulani hivi.
Utu tu engineer utu. Wakishamaliza wenyewe kujenga nyumba wakilipwa wanakuja wanamshurubashua ex wangu. Sasa mimi nilikuwa sielewi. Lakini sasa kuna namna nikawa naambiwa na marafiki zangu, bwana mbona tumemwona shemeji eneo fulani. Nikasema sasa mimi nakuwa na hoji sasa nikifika nyumbani na hoji, mbona umeonekana eneo fulani?
Okay.
Nilimpeleka rafiki yangu. Tumuone rafiki yako. Rafiki yake haeleweki yani. Kifupi nyundo hivi akieleweki yani wameenda ndio hiyo location. Mimi mpenzi wangu ndo kavaa vizuri, ana shape, yani ni mzuri.
Yeah.
Alafu yule anasema amempeleka rafiki yake.
Yuko vizuri yani.
Rafiki yake ni yani kavaa ovyo ovyo. Alafu kabovu.
Yaani kwamba kwenye maelekezo alimpeleka rafiki yake.
Sasa rafiki yake si ndo nimekuja kuletea picha ya rafiki yake. Kabovu akaeleweki, yani hata nguo mpya akana.
Ehe.
Umeona nakuja kusema hapa kuna mchezo.
Kuna mchezo unaendelea.
Mwisho siku kweli nikaja hiyo siku sasa ndo ugomvi ukatokea, nikaja nikalazimisha nishike simu yake.
Ukajichanganya.
Yaani nililazimisha kwa sababu kuna vitu vikawa vinaendelea vinanipa stress na nini. Basi nikakamata simu yake nikapitia kote, yani kote mitandao yote ya kijamii nikakuta kuna uchafu mwingi sana. Kwa nikarejelea pia kwenye swala zima la kusema nilikuwa nahitaji mtoto kwa wakati huo, alikuwa kuna ile kusapua. Unasapu na kuna kusapua, akawa anasapua zile ujauzito.
Ah, anafanya abortion yani.
Round kama tatu anafanya abortion, round kama tatu yani.
Okay.
Kwa nikaja nikagundua kumbe huyu ananikana mimi, lakini kuna mtu anawisha kutana naye afu anitoke. Unajua vijana wengi ni walinzi wa mahusiano, yani unaweza ukamdate mdada ukiamini ni wa kwako, kumbe yeye yuko kwa target.
Yuko anasubiria
Kutana na crush wake, tafutia sababu anaondoka.
Okay.
Yes. Kwa hiyo mimi of course tukaachana. Hiyo ndio siku ambayo nilisema kabisa haiwezekani. Hiyo ni kila mtu aendelee na maisha yake.
Kwa wewe ndio ulimwacha au yeye ndo alikuacha?
Mpasuko, ugomvi, ngumi, vifuti. Hiyo siku ya kukagua simu.
Du.
Vunja vunja simu.
Eh.
Piga piga yani. Mwanamke apigwe, mwanamke apigwe, mtu amenichiti, mtu amecheza vulana wangu. Fumua. Ndio hiyo siku ya mwacha.
So kuanzia pale kakufanya uchukie kabisa mambo ya maex.
Yule yule yani yes, nikamchukia sana kwa sababu ni muda mrefu, miaka karibia mitatu na nini.
Sasa hivi umejipata sana kaka.
Siwezi kudanganya, namshukuru Mungu.
Alishawahi kurudi?
Alimtuma rafiki yake.
Ehe.
Shemeji. Nikamwambia shemeji kivipi? Kwa fulani sijui, nikamwambia koma. Njoo na mada zako mpya. Mimi nimekuja sio kwa nia mbaya, nimeagizwa nije sijui nikusalimie, sijui hivi na hivi. Hata kama msiporudiana lakini mwe tu mnaongea, tuongee nini?
Mwe marafiki wanasema hivyo.
Tuongee nini? Tuongee nini? Yule alotumwa nikamtukana, afu nikamwambia peleka ujumbe, sitaki chochote.
Okay.
Huo upande nimeshamalizana nao. Nipo huku niko salama na enjoy zangu. Mpenzi nilompata ananitosheleza.
E bana DJ, piga ule wimbo wa Barnaba ule ambao yuko na Diamond ule salama ule, si ndio?
Sala sijui wewe uko.
Hatari sana. Mzee wangu, kuna vitu vingi sana ambavyo unavifanya. Tukisema sasa hivi tumuaddress Mr. Mwanya, tumuaddress kama content creator, kama msanii wa muziki, kama mwigizaji, kama mchekeshaji, ama wapi itakuwa ni sahihi zaidi kuweza kumuaddress Mr. Mwanya?
Ukisema mchekeshaji haitoshi, ukisema msanii pia haitoshi. Mimi naona kama tukisema content creator inaweza ikakaa vizuri kwa sababu hata muziki wenyewe pia ni content.
Yeah.
Unataka content. Comedy pia skits zile zinataka content. Na mimi nimeonekana pia kwenye kuimba nyimbo zangu baadhi, nafanya comedy, nafanya filamu, baadhi ya filamu pia nimeshirikishwa nini. Kwa hiyo basically tuweke content creator inakuwa poa.
Juzi kati Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Paul Christian Makonda amesema anaenda kuomba kama B2 hivi kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya content creators. Hiyo taarifa ulipata?
Nilipata.
Ulipoipata nini kilikuja kwenye akili yako na unahisi ni kwa namna gani kama ule mchongo utafanikiwa utanufaisha content creators?
Yes, ile nilipokea very positive, na pale niliposema sasa serikali inapaswa kuwa sikivu. Nini raia wanataka, nini vijana wanataka. Vijana wengi kwa sasa wamejiajiri kwenye swala zima la sanaa, amini ya mtandaoni, ni digital platforms hizi.
Okay.
Kwa hiyo swala zima la kusapoti harakati za vijana kwa maana ya vifaa, kweli vifaa vyetu ni duni. Swala zima la mtandao pia ni liko chini kidogo. Huyu IShowSpeed amekuja, amini amepita Afrika, ametoa elimu kubwa sana.
Umeona hata request ambazo alikuwa anapata. Rais wa Kenya anamrequest kabisa
Kwamba bwana njoo hapa. Niliona hata msemaji mkuu wa serikali Tanzania akatamani aje hapa.
Amesupport pia alopata mini Misri kwenye pyramids zile haji kuingia mtu.
Yeah. Amekuwa mtu wa kwanza kustream kwenye Pyramid Peaks zile.
Kwa hiyo ametoa funzo kubwa sana kwamba kuongea ongea tu mitandaoni sio kitu cha kupuuzia wala sio kitu cha kuona kama ni cha kawaida. Ni kitu very sensitive. Katangaza utalii, kaiambia dunia kwamba Afrika sio msitu. Afrika
kuna watu, kuna rasilimali,
kuna miundombinu, kuna nini, kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo swala zima la Mheshimiwa Waziri amini kuhitaji hilo fungu na nafikiri atapewa na tutasapotiwa kweli. Ni kitu kizuri na kweli kabisa, hakikisha anagusa hilo eneo na ajaribu pia kuwaza pia kwa upana wake. Tunatakiwa tupate majengo makubwa ya sanaa. Anatakiwa pia waalike pia hata hao madigital amini wakubwa,
mastreamer wa kimataifa.
Nimeona pia hata amini msemaji mkuu wa serikali amini kakaangu Gerson Msigwa alikuwa pia anapambana
Kwamba IShowSpeed adondoke Bongo.
Na akasema kuna round 2. Hiyo tukamkamata.
Kwa hiyo akija hapa hamna lazima mpige content pale.
Mimi siwezi. Kiingereza sijui sana. Mimi Kiingereza changu usiku, weekend.
Weekend ukiwa katika maeneo yako yale.
Za kawaida kawaida mchana jansomesha wewe.
Okay.
Akija atakutana na wataalamu wenzangu pia ambao tunafanya kazi pamoja. Yes, kikubwa tu ni kwamba tunatakiwa tuipambanie nchi wote.
Hivi support ya serikali kwa sasa unaionaje kwenye sanaa kabla ya Mheshimiwa Paul Christian Makonda?
Ameni support naiona, naiona kwa ukubwa. Sisi tunapewa access ya kushuti sehemu yoyote ambazo zina utaratibu mgumu, lakini tunapewa hizo access. Unaona kuna email imezinduliwa MV sijui ni Mwanza.
MV Mwanza ile.
Unaona kuna content creator pale wameingizwa wakai promote, kuna madaraja, kuna sehemu ngumu ngumu kimsingi kuingia ni mpaka uwe na vibali, lakini sisi tunapewa hizo support. Umeona kuna hayo mafungu yanapiganiwa sasa hizi, kuna nini, kuna mjengo mkubwa sana unajengwa karibu na Mwenge, Dar es Salaam.
Okay.
Kwa ajili ya kuzalisha movie na nini. Hivyo kwa hiyo support tunapewa.
Okay.
Tunapewa. Siwezi kudanganya, support tunapewa kwa ukubwa.
Sasa kaka, we ni Yanga.
Yanga kabisa.
We ni Yanga dam dam.
Yanga, so dam dam Yanga.
We ni Yanga.
Kijani kijani.
Kwa lile damu tulitoe kidogo. Juzi kati kaka mmechezea.
Wale ni wakubwa wenzetu. Unajua inatokea. Ni kama Real Madrid aliyofungwa na Barcelona. So unapata inatokea, yani inatokea mkubwa kunasa kwa mkubwa mwenzake ni formula.
Okay.
Yes, lakini tulicheza, tulipambana, lakini ndio hivyo hatukuwa na bahati.
Game ya jana ya Simba pia umeiangalia?
Sio Simba.
Ya nini?
Makolo.
Ya Makolo.
Simba kivipi? Simba zipo mwituni.
Kwa game ya Makolo.
Makolo hiyo ni kama kaida yao.
Hebu sikiliza, kuwa mchambuzi, ichambue ile game ya jana.
Simba walicheza ovyo. Wachezaji walikuwa na viwango vya ovyo. Kulikuwa hamna penetration pass. Walikuwa hawaelewani, hawaonani. Makolo wagawa utamu, yani tusisahau hilo neno wagawa utamu.
Wagawa utamu, yeah.
Kila anayecheza naye kujipigia.
lazima
Ni vile tu jana golikipa wao, huu ni ukweli, golikipa wao alidaka vizuri sana. Alidaka vizuri sana. Ila bila hivyo, yani hamna zilikuwa kama 6 7 8.
Okay.
Yes.
Unadhani Simba na Yanga wakikutana, Yanga na Makolo wakikutana raundi ijayo, matokeo yatakuwaje? Ubashiri wako.
Sidhani kama wataita timu. Sidhani. Maana kwa raundi ile si ndio walikuwa wanagoma goma wakatuletea mbuzi 20 na vile vizee vifupi nyundo na nini. Uganga. Sidhani kama watakubali kuingiza timu. Ila kama wakikubali, yani hamna ni kuanzia 5.
Okay.
Kwa sababu kiukweli kabisa Yanga ina chemistry, ina maelewano mazuri. Hata kama tunafungwa unaona kabisa yes, timu inapambana. Lakini Simba ni wako vibaya mno.
Okay.
Alafu wamechanganyikiwa. Hawako sawa. Imagine Kibabage alikuwa ni mchezaji wetu. Sawa. Kibabage wamemsajili. Yaani siku ya kwanza wameweka hadi kwenye posters
kubwa kwamba mzee kwamba ndo tunajivunia hapa.
Kibabage ni Wameweka hata Kibu, wameweka hata Shomari Kapombe, iliyopita alikuwa analia hadi machozi. Bado wangekaa ni kabisa wale wazoefu. Wanamweka Kibabage. Yaani kwa hiyo wameona ni kuchukua attention ya mpira wao ni kumweka mchezaji wetu ambaye tumemfundisha sisi, tumempambania sisi.
Yeah.
Unaona kabisa hao watu wamechanganyikiwa. Sawa.
Kumrudisha Chama unaonaje? Kumrudisha Chama kwao.
Ah, Swala la wazee kwenye jamii linatakiwa lipewe kipaumbele. Wazee ni washauri wazuri. Sawa. Kwa hiyo timu kama hili wameshaona kwamba kuna mpasuko, wameamua waite watu ambao wanaweza wakakaa wakawaelekeza nini dunia inaenda. Mi nafikiri Chama ameenda pale kwa sababu tu ya masuala ya ushauri.
Okay.
Yani baraza la wazee la Simba.
La Simba. Kwa hiyo tunapitisha pale kwamba Chama rasmi yupo kwenye baraza la wazee la Simba.
Na mle ndani ni mjumbe wa kamati kuu.